Karobo, unafanya nini hapo? Karobo, nakuuliza kwa mara nyingine, unanificha nini?
Napitia mapito, inaniumiza moyo. Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini?
Hivi wewe una matatizo gani? Hiyo akili yako ina changamoto gani? Huko kujiliza kwako na hayo makelele unayoyapiga, unafikiri analeta picha gani kwa mtoto wako au kwa majirani waliotuzunguka? Unataka kumuonyeshia mwanao kwamba mimi nakuonea, mimi nakunyanyasa wewe?
Hapana mke wangu, naomba unisamehe. Usije ukamwambia mtoto.
Kama mtoto bado ni mdogo, haya mambo hastahili kuyajua. Kwa nini unapiga makelele kwa sauti yote hiyo?
Naomba unisamehe.
Ulemavu wako wa chini umepanda mpaka akilini, unashindwa kunielewa kitu gani ninacho. Toka hapa nje.
Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia. Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia. Napitia mapito, inaniumiza moyo. Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana.
Ndio nimeweza kujiandaa na kuja.
Ah, no.
Nilikuwa nakwambia usije, kuna emergency nimeipata hapa sasa hivi.
Unasema?
Sikiza nikwambie. Kuna bosi ameniita, ameniambia kuna masuala ya kazi tukaongelee. Sawa. Nikishatoka nitakupigia simu uje tuongee.
Hapana. Tambua hii ratiba tuliipanga mapema. Na tuliweka kila kitu sawa. Nishajiandaa kabisa jamani, nataka kutoka unaniambia nisitoke. Hivi hata kama ingekuwa mimi ndo nimekuambia wewe nimepata emergency, ungejisikiaje kwa mfano?
Sasa nikikwambia ina maana emergency, wewe unajua emergency gani? Hiyo emergency ni ya kazi.
Kwa hiyo huyo bosi wako ni bora kuliko mimi.
Hivi wewe inamaanisha muda wote unawaza mapenzi, unafikiria tu mapenzi, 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 mapenzi. Nimekwambia ni dharura, nimepigiwa simu ya kazi. Nikirudi nitakupigia.
Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini?
Pole. Inaumaga hiyo. Yaani mtu umepanga safari yako afu inakatiwa juu kwa juu. Haya. Safari yako ndo imeishia hapo. Ya kwangu ndo inaanza. Bye.
Yaani huyu mwanaume anivuruge, mtoto anivuruge, hivi ananitafutia nini hawa lakini?
Oh, Chiko nalia, zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia, zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Wewe Maja, Maja. Naomba unisamehe rafiki yangu. Unajua ule muda nakuja kwako pale, kuna kauli ambazo nilikuambia kiukweli nadhani hazikuridhisha, lakini pia kujisikia vizuri. Kwa hiyo kwa tukio lile binafsi nimejisikia vibaya na ninaona nimekosea. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Poti, wewe ni rafiki yangu, na kama ni rafiki yangu najua umelitambua kosa lako. Mimi nilijua tu unaongea vile ni miemko tu, lakini kwa kuwa umelitambua kosa lako na wewe ni rafiki yangu wa muda sana, sina budi kukusamehe.
Sawa. Vipi? Naona umetokea huku, unaenda wapi sasa hivi?
Kiukweli napitia wakati mgumu sana. Hapa nilipo nimetoka kuzunguka huko nikimtafuta Zuri, lakini kila nikimtafuta sijapata bahati ya kumuona, na kila mtu ambaye namuulizia anasema mfahamu.
Da, kwa hiyo toka muda ule unamtafuta.
Yeah.
Basi mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Lakini pia kabla ya kukuomba kitu hicho, unajua maji ukishavulia nguo sharti uyaoge. Lakini pia ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, ni mtu wangu wa karibu. Ili swala la Zuu kumtafuta, mimi naomba nikupe kampani, tumtafute yote.
Sawa, kwa kuwa umeamua kunisapoti kwenye hili jambo, nashukuru. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, na kwa kuwa umeweza kujua kwamba mimi napitia shida kiasi gani na umeamua kunisapoti kwenye hili, basi sawa, haina shida.
Napitia mapito, inaniumiza moyo.
Bi mkubwa, mimi ndo natoka hivi.
Kei mwanangu, unamaanisha kabisa unatoka. Kwa hiyo huelewi kabisa dada yako hajalala. Kei, una roho gani mwanangu? Hata kwenye simu hapatikani.
Mama, sikiza nikwambie kitu, sawa? Yule mtu mzima unajua.
Huwezi kumpangia mtu maamuzi yake. Ana mambo yake anafanya huko, labda yupo kwa bahasha yake, utajuaje mama? Kwa hiyo mimi nikaanze kumtafuta yeye, mtu ambaye kashavunja ungo, anajielewa na akili zake timamu, nimsake mimi? Ya kweli au mama? Ah, mimi siwezi bwana.
Kei, sio kawaida yake dada yako. Hajawahi kulala nje.
Sasa mama, yule kashakuwa mtu mzima kama nilivyokuambia, na ana bwana, sasa alikutambulisha na bwana wake yule. Labda yupo kwa bwana wake anajilia vyake huko, utajuaje? Kwa hiyo tena mimi nikae hapa nianze kumfikiria yeye nimwaze wakati mtu anakula raha zake za dunia huko. Ah, mimi hapana bwana mama, mimi siwezi.
Nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia,
Karobo! Karobo! Karobo!
Chiko. Chiko. Naona unahangaika kumtafuta njiwa anayerukaruka. Hivi unadhani utafanikiwa kumpata? Endelea. Huenda ikawa unaweza ukafanikiwa kumpata. Na kama ukimuita kwa jina la Karobo hakusikii, unakosa matokeo mazuri. Unaweza ukamuita Kanusu. Kanusu! Kanusu! Unaionaje hiyo baba? Umekasirika? Basi nisamehe. Nisamehe baby.
Sasa itakuwa kameenda wapi tena? Au ameenda kuzurura? Sasa kama ameenda kuzurura, ina maana ameondoka na simu yangu. Acha niende huko.
Karobo!
napitia mapito, inaniumiza moyo.
Karobo!
Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Ona mke wangu amebadilika, nifanye nini?
Vipi bwana Maji?
Wapote. Karibu ndani.
Asante, lakini sitaki hata kuingia ndani.
Vipi, kuna tatizo?
Maja, calm down. Nimepafahamu kwa kina Zuri.
Unasema? Basi twende.
Wewe unataka tuende kule. Utaenda kuambia nini?
Tunaenda kwa Zuri.
Unaona sasa? Unaanza kujikanyaga. Kama hapo unajikanyaga hivyo kule utaenda kuongea nini? Inapaswa uandae kwanza pointi zako ili ukifika kule ujue utaongea nini. Usikurupuke tu. Alafu tambua kule anaishi na wazazi. Kwa hiyo utapotoka hapa, utapoenda kule, ujue kabisa unakutana na wazazi pia. Sio Zuri peke yake, na ujue kabisa unaenda kujitambulisha.
Hilo halina shida ndugu yangu. Yaani kwa jinsi sasa hivi nilivyo, kila kitu nahisi kitakuwa sawa. Mimi naona tunapoteza muda hapa. Tuondoke.
Oh, Chiko nalia, nalia.
Boss.
Oh, kumbe huo una heshima sana. By the way, nisiongea sana. Hapa umekuja una machaguo hayo mawili. Moja, kunisikiliza nilichokuitia hapa au kuondoka.
Napitia mapito, inaniumiza moyo. Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Ona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana.